Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kama leo wamejifungia, tutasema basi na wakati huo ukifika wajifungie pia bungeni. Maana sisi tunaamini kwenye people power, tunaamini kwenye nguvu ya umma, na sisi tunaamini nguvu ya umma inaweza. Na sasa kama wanataka kupima maji kwa kidole, wasubirie waone.
Hivi hamko tayari kabisa kuwasamehe wale wabunge 19 kwa upande wenu?
Unaposema kuwasamehe sijui unamaanisha nini? Kwa sababu taratibu zote zilifuatwa, mchakato mzima ulifuatwa. Kama na wao walikuwa ni waungwana, sijui maybe wangekuja ndani ya, wangefuata utaratibu wa ndani ya chama. Lakini sisi tunaamini kwamba ili mtu uwe mbunge lazima uwe na chama.
Eugen Peter.
Naam, traffic wa mtaa.
Una lolote la kumuuliza mwenyekiti hapa?
Nimempata vizuri mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa pia ya kwamba Chadema mpo kwenye maridhiano ya kisiasa. Sasa kama mpo kwenye maridhiano ya kisiasa, kwa nini muandamane tena?
Maridhiano tunayoyahitaji sisi sio maridhiano ya kuwasamehe watu ambao wanakiuka katiba ya nchi. Katiba ya nchi ndio msaafu unaoongoza nchi, yaani ndio sheria zinazoongoza nchi. Na kama tunaona kiongozi wa bunge anakiuka kwa sababu tu ya kile tunachokiita maridhiano, tutakuwa tunakosea. Maridhiano tunayoyaongelea ni maridhiano ya kisiasa, sio maridhiano ya kuweza kuwaruhusu watu kutumia fedha za Watanzania ambao ni walalahoi wavuja jasho. Leo hii Tanzania tunaongelea kuhusu madawati, Tanzania tunaongelea kuhusu barabara, Tanzania tunaongelea kuhusu kodi zinazopandishwa kila siku. Lakini kuna watu wachache ambao wanaponda mali za nchi hii ambao wanajiona wao ndio keki ya taifa hili. Hapana, hatuwezi tukatumia kigezo cha maridhiano kwa kusema kwamba tuna maridhiano wale watu wasamehewe. Lazima tuweze kusimamia sheria na kanuni za nchi hii.
Na moja kwa moja ni kwamba kesi bado ipo mahakamani na itasikilizwa tena siku ya tarehe 17. Kwa nini msingeipisha mahakama? Kwa sababu Mheshimiwa Rais pia aliwahi kuzungumza akasema muiachie mahakama.
Kuna kitu kinachoitwa delay tactics. Wale wanaochokifanya ni kuweza kurefusha muda kwa sababu wanajua kwamba mahakama ipo. Ukisoma sheria za bunge, bunge linasema ili mtu aweze kuwa bungeni lazima awepo kwenye chama chochote cha kisiasa. Na kuna Halima na wenzake na kundi lake sio watu wa kwanza kufukuzwa ubunge wao. Kuna wabunge wa CCM walishawahi kuondolewa bungeni, kuna wabunge wa CUF walishawahi kuondolewa bungeni, na watu hawa waliondolewa tu pale ambapo chama chao kilipoavua wanachama. Sasa kwa nini bunge linafanya kigugumizi kuwaondoa kina Halima na kundi lake bungeni kwa kile kigezo cha kusema ni mahakama? Sasa tutoke kwenye mtanziko wa kusema kwamba kigezo cha mahakama, kwamba tusubirie mahakama, kwamba mahakama ikija kuamua kukaa baada ya miaka 5, huoni kwamba kuna fedha za wavuja jasho zinapotea? Huoni kwamba kuna watu wanateseka kwenye nchi hii kwa gharama kubwa ambazo tunateseka katika maisha? Maisha leo yamekuwa ni magumu. Ni wazi kwamba vijana hawana ajira. Ni wazi kwamba leo hii kila Mtanzania ukimgusa na kuambia maisha ni magumu, lakini kuna wabunge ambao kila siku wanasaini posho ambazo hawastahili kuzisaini.
BT Busy Traffic.